Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hamjambo wanafunzi, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Leo tunasoma kuhusu hadithi ya marafiki wawili waitao Mpole na Haraka. Unataka kujua walifanya nini? Mpole na Haraka, wacha tusikie walifanya nini. Kulikuwa na wavulana wawili, Mpole na Haraka. There were two boys, Mpole and
Haraka.
Haraka alikuwa mjanja sana na mwenye kiburi. Haraka was very clever and arrogant. Mpole alikuwa mpole kama jina lake na mwenye subira. Mpole was gentle and patient. Siku moja walipanga mbio. One day they planned a
Race.
Haraka alidharau Mpole akasema, "Nitakushinda kwa urahisi." Haraka mocked Mpole saying, "I will defeat you easily." Haya wanafunzi, siku imefika. Now we are at the starting point. We are doing the race now. Mbio ikaanza. Haraka alikimbia kwa kasi sana. The race started. Haraka ran very
fast.
Mpole kama jina lake linavyosema Mpole, alikimbia tu pole pole lakini kwa uthabiti. Uthabiti means steadily. Mpole ran slowly but steadily. He was being careful. Haraka aliangalia nyuma na kuona kwamba Mpole alikuwa nyuma yake. Haraka saw that Mpole was still behind
him.
Ah, Mpole bado yuko nyuma yangu. Na je, nikipumzika hapa chini ya mti, hawezi nifikia. Mpole is still behind me. How about I rest a little under the tree? He'll never catch up. Haya, sasa Haraka ameamua kupumzika. Mpole aliendelea kukimbia pole pole lakini bila kuacha. Mpole continued to run slowly but without
stopping.
Wacha sasa tuamke tuendelee kukimbia. Huyu ni Haraka. Haraka alipoamka aliendelea kukimbia lakini Mpole alikuwa karibu kumaliza. When he woke up, Haraka continued with the race, but Mpole was about to finish. Huyo, huyo! Mpole ndiye alivuka mstari wa mwisho wa kwanza. Mpole was the first one to cross the finish line. Yay, Mpole! Huyo, Haraka. Haraka alifika akifikiria yeye ndiye mshindi, lakini ng'o! Lo, kwa kweli mpanda ngazi hushuka, alisema Haraka. Haraka finished the race thinking he won, but little did he know. Oh, pride comes before a fall, said Haraka. Badala ya kumwonea Mpole wivu, Haraka alimshangilia rafiki yake. Sitadharau watu tena, aliapa. Haraka joined in celebrating Mpole's victory and vowed never to despise people anymore. Haraka alimpongeza Mpole na kumbeba kwa baiskeli yake wakarudi nyumbani. Haraka congratulated Mpole and carried him on his bicycle on their way back home. That is the end of our story, friends. Tumefikia mwisho wa hadithi yetu.
Kuhusu Haraka na Mpole. Na natumai umejifunza kuwa pride comes before a fall. Mpanda ngazi hushuka. It's not cool to despise people. Si vizuri kudharau watu. Usiende popote, ni wakati wa maswali. It's time to answer the questions and see if you really understood the story. Swali la kwanza, andika majina ya wavulana waliotajwa kwenye hadithi. Write the names of the boys who were mentioned in the story. Wavulana wale waliamua kufanya nini? What did those boys decide to do? Haraka alifanya nini alipoona Mpole ako nyuma yake? What did Haraka do when he realized Mpole was still behind him? Nani alishinda? Kwa nini? Who won? Why? Umejifunza nini kutokana na hadithi? What have you learned from the story? Yay! Today we have an exit ticket. Shindana kukimbia na rafiki yako kisha uniambie nani alishinda. Kumbuka, mpanda ngazi hushuka. Race with your friend and let me know who won in the comment section. Remember, pride comes before a fall.